Anagharimia kuvuna.
Na mamlaka ya kudhibiti matumizi ya pombe na dawa za kulevya humu nchini NACADA imezindua kampeni ya kuwanusuru vijana kutoka kwenye uraibu wa pombe pamoja na matumizi ya mihadarati katika kaunti ya Laikipia. Akihutubu wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo, mratibu wa NACADA eneo la Rift Valley, Andrew Githui, amesema vijana wa kati ya umri ya miaka 25 na 35 ndio wanaoathirika pakubwa na uraibu huo. Amesema msafara huo wa siku 5 utapita katika mitaa ya mabanda ya Kanyoni, Likii, Majengo, Kwambuzi, 100 na kisha kuelekea katika kaunti ya Meru.
Stay free from drugs kwa wakati wowote. Bila shaka tunapozidi kusonga msafara na kwa msafara wa siku 5 ambao unakuwa ukiendelea moja kwa moja. Au vipi?
Ni kuendelea kufahamisha kwamba ni NACADA tu Laikipia County.
So we are going to target our people of all ages, from our children and even the parents and the working community, so that we give them the knowledge. We usually say we don't assume that people know information about alcohol and drug abuse effects, but the little knowledge that they can be able to get, they can also be able to share that information with their loved ones. And even if they want to change, we have a toll-free line that is 1192, which they can be able to call for free to get more counseling on how to be able to maybe leave this issue of alcohol and drug abuse.
Mi kitu ningetaka ni kutoka ma youth, wale watu wanaathirika na alcohol and drug abuse. Hii ndio tunafanya changamoto sanitization yenyewe, tuone Laikipia ni free zone ya alcoholic and drug abuse. Na mimi ningefurahia kuona hata watoto wakiwa shuleni wanasoma bila hii matatizo yote.